Teso South in Busia County was at pains to explain to her constituents why she voted for the contentious Finance Bill 2024, despite nationwide protests opposed to the bill. Speaking in Busia County, Emaase said she voted for the flopped bill after digesting its contents, which according to her were of great benefit to Kenyans, especially those in rural areas. Emaase is the only member of parliament in Busia County who voted for the bill and now accuses her political opponents of spreading misinformation about the bill.
Baada ya sisi kuangalia na wale wananchi walipata nafasi kuchangia, kuna vipengele walisema ni mbaya, wanataka tutoe. Na hapo mimi nakubaliana na vijana kabisa, nakubaliana na Gen Z. Hata sisi wabunge wa Kenya Kwanza tulisema hizo vipengele lazima tutoe, na rais pia akakubali. Mojawapo ni ile ilikuwa iwekwe tax kwa magari. Si mnakumbuka ati magari ilikuwa inaenda kuwekewa tax? Ingine ilikuwa inaenda kuwekwa tax kwa mkate, maziwa, vitu kama hiyo, mnakumbuka? Na ingine ilikuwa ni eco tax, mambo ya sanitary towels, si mulisikia hiyo? Sisi tukakubaliana tunatoa. Na katika hata changizo, wakati nilikuwa nazungumzia kuhusu hiyo bill, nilisema mimi nitapitisha with amendments, yani baada ya kutoa ile vipengele mbaya.
Well, thank you very much for keeping me company to this point where I have to exit for the Inside Sports. But the words of Robert F. Kennedy saying, progress is a nice word, but change is its motivator, and change has its enemies.